Mtazamaji wa Faida Online TV, ni kwenye kampeni za mgombea wa udiwani wa kata ya Majengo, ndugu Sixmund Lungu, ambazo zimeendelea hapa katika mtaa wake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ananadi sera mbalimbali na kuhakikisha kwamba anawaambia wananchi kile ambacho anakuja kukifanya kama watampa ridhaa kuongeza tena miaka mitano. Ikumbuke kwamba Sixmund Lungu ni mheshimiwa diwani ambaye amemaliza muda wake, lakini pia kura za maoni zikamrejesha tena, na hapa ninapozungumza nawe yupo tayari kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii. Faida Online TV, watu wa Field Pass na Hiana, tumefika kwenye eneo hili na kuendelea taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Lungu anatosha toshi. Joeli anatosha toshi. Mama Samia je? Saluti, mkutano mzuri na waachia wazungumzaji, diwani na mbunge, muda sio rafiki. Mimi nipo, hatuli hatulali mpaka kieleweke. CCM oye!
Watu wa Majengo mnamfahamu vizuri, sio kawaida. Lungu ni miongoni mwa madiwani wachache walioweza kugawa bima za afya kwa wazee. Nani kama Lungu? Ninachoamini mimi, tukiendelea kumwamini ndugu Lungu atazidi kufanya mengi makubwa kwa kushirikiana mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais.
Twende tukachague mafiga haya matatu, tusiache figa hata moja. Naomba kura ndugu zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye si mwingine ni Daktari Samia. Naomba kura kwa mara nyingine kwa mdogo wangu Joel, lakini naomba kura kwa mdogo wangu Sixmund watu wa Majengo. Ndugu zangu, mimi niwaombe sana, hasa wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, naomba niwaambie, twende tukatembee kifua mbele, twende nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, uvungu kwa uvungu, tukitafuta kura za kishindo kwa ajili ya mwanamke mwenzetu.
Wakati naingia katika kata ya Majengo kulikuwa na vikundi ambavyo vimechukua mikopo, lakini kwa kipindi cha miaka mitano, hasa mwaka mmoja 2024 2025, kata ya Majengo ndiyo kata ambayo imeongoza kwenye halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kuwa na vikundi vingi ambavyo vimepata mikopo yenye thamani kubwa kiasi cha shilingi milioni 79,800,000 na ushe. Majengo oye! Na fedha hii imekwenda kuwawezesha akina mama, vijana na watu wenye mahitaji. Kwa sababu hiyo inanifanya niweze kurudi na kusema ninatosha kuendelea kuwapambania wana Majengo, ninatosha kuendelea kuwa mwakilishi na mtumishi wenu. Naomba kura zenu Oktoba inapofika. CCM oye! Lakini pia kata ya Majengo tuna mitaa minne. Kwenye hii mitaa minne kuna mtaa mmoja unaitwa Giza Ulole. Wakati tunaingia madarakani, mtaa wa Giza Ulole ulikuwa na changamoto kadhaa ikiwemo urasimishaji, na kama ambavyo mmeona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambavyo imeendelea kusema swala zima la upimaji na upangaji wa miji katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini mimi nimeanza na tunaendelea. Kata ya Majengo, mtaa wa Giza Ulole, kulikuwa na viwanja ambavyo havijarasimishwa. Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wake wa TLIP aliweza kutuletea fedha kiasi cha shilingi milioni 29,360,000 katika mtaa Giza Ulole. Tukaweza kupima viwanja 197 ambavyo sasa hivi wana Giza Ulole wanakaa katika makazi rasmi. Giza Ulole oye! Lakini pia hapo hapo Giza Ulole, kipindi cha nyuma tulikuwa tuna changamoto ya maji, kujaa kwa maji kwenye majumba, lakini kwa kushirikiana na wananchi hawa na wakazi hawa wa Giza Ulole tumeweza kuchimba ufereji na fedha tulizipata kutoka halmashauri kwenye vyanzo vya ndani, ambayo sasa hivi Giza Ulole mvua ikinyesha wenyewe huwa wanavuta shuka tu. Giza Ulole oye!
Nitume kijana wenu, mnipeleke bungeni kwenda kuwa sauti yenu, nikawe mtumishi wenu, nikaseme kwa niaba yenu. Ninaamini katika miaka 5 ijayo mtakaponituma, nitatumia nguvu zangu kama kijana, nitatumia uzoefu wangu, nitatumia na weledi nilionao katika kile eneo kuhakikisha nashirikiana na nyinyi Kuifanya Mtwara kuwa kitovu cha uchumi katika kusini, lakini pia kihudumie katika nchi za jirani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe